Salama.
Kwema.
Habari zenu za leo?
Safi kabisa. Yanga leo safi. Yanga leo wataumana na Simba.
Ehe.
Simba yako unavyoiona wewe, Yanga anakufa goli ngapi?
Yanga anakufa goli 4.
Goli 4.
Goli 4 bila.
Kitu gani kinakupa jeuri ya kuona kwamba
Inanipa jeuri kutokana na timu yangu jinsi ilivyosheheni wachezaji wazuri.
Yanga nao wanasema watawafungeni goli 2?
Hawawezi kwa sababu bado wao hawajajenga timu yao.
Hawawezi kwa vipi?
Simba imejenga timu kwa muda mrefu sana. Wachezaji wanaelewana kwa muda mrefu. Wachezaji wanacheza ligi, wachezaji wanacheza mashindano ya kimataifa. Unaona?
Ehe.
Unaona? Kwa hiyo Simba ni timu kubwa katika bara la Afrika. Na ndio maana unaona katika Afrika watu wanaizungumzia Simba Sports Club.
Ulikuwa unajua leo mechi ni saa ngapi?
Mechi nilikuwa najua ni saa 11.
Ndio.
Ghafla tukaambiwa ni saa 1.
Basi inavyosemekana mashabiki wa Simba mmeroga ili mechi isogezwe mbele kwa kuepuka kufungwa.
Sisi hatulogi kwa sababu mpira wetu uko mguuni. Kama una mpira mguuni, hata kama usiku wa manane unaweza ukacheza.
Kwa hiyo Yanga wanafeli kwa sababu Yanga wanasema nyinyi mmeroga.
Yanga wanafeli kwa sababu wao wanategemea uchawi.
Ndio.
Simba haitegemei uchawi.
Ndio.
Simba inategemea mpira wa mguuni. Tuna mwalimu mzuri, benchi la ufundi, wachezaji wazuri na kila kitu kwetu, mashabiki nini, wanachama wote wa Simba Tanzania nzima ni wazuri.
Yes, katika mechi nyingi sana za Simba anazocheza hapa kwa Mkapa, rais yoyote wa nchi hii anapokuwepo Simba lazima ipoteze. Marehemu Magufuli alivyokuja hapa Simba ilifungwa. Pia Simba ilifungwa enzi ya mwalimu nani Mwinyi, sikuwepo lakini nilisoma katika vitabu. Pia Zanzibari, Simba ilipocheza na Yanga alikuwa rais wa Zanzibari, mkafungwa.
Hayo yote yashapita.
Leo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mama Samia Suluhu, atakuwepo baadaye. Amwezi.
Mimi nasema kwa mheshimiwa wa sasa mama yetu Suluhu Hassan, Simba itakwenda mbele sana kimataifa na ligi ya ndani, kwa sababu mama anaelewa nini nchi yake ifanye kimichezo, na anajua michezo ndio inapandisha chati Tanzania.
Okay, waambie watazamaji sasa hivi.
Mimi watazamaji nawaambia Simba leo tunashinda goli 4 bila.
Nani anafunga goli?
Kwanza goli la kwanza atafunga Miquissone.
La pili?
La pili atafunga Chama.
La tatu?
Atafunga Boko.
La nne?
Atafunga Bwalya.
Tuisila Kisinda je?
Hao hawana lolote kwa Simba.
Nchimbi.
Chichimbi hana lolote.
Mjui Nchimbi wewe? Nchimbi hujui hatari.
Nchimbi? Wewe Nchimbi sasa hivi mwaka mzima anafunga goli moja. Wewe utasema wewe ni mchezaji?
Kwa mchezaji.
Hamna lolote.
Nchimbi hawezi kuanza katika kikosi cha kwanza cha Simba.
Hawezi akafanya lolote katika Simba.
Kwa hiyo leo mnachukua ubingwa kabisa, mnatangaza.
Mimi katika leo nachukua kila kitu.
Hebu rudia tena nini?
Nachukua kila kitu wa.
Yaani maana yake?
Maana yake ninafanya wa.
Mara mwisho, okay, mara mwisho.
Wa.
Asante. Watu wa Simba shangilieni basi. Oyo. Inakuwaje mzee?
Bwana kama kawa Fresh
Kawaida. Bwana, hivi unachukuliaje kitendo cha mshikaji kumtengeza Yanga akiwa katika hali hii?
Hii ni ishara, wewe si unajua wanawake ni wadhaifu bwana.
Kwa hiyo ni ishara kabisa kwamba upande wa pili tushawadhibiti na wadhaifu kwetu sisi.
Ndio.
Ndio ishara, mwanamke ni mdhaifu, kwa hiyo jamaa zetu wadhaifu. Ishara hiyo.
Mara nyingi sana mashabiki wanakuaga wanachola kama walivyochola wewe, yani Simba 5 Yanga 0. Lakini wanasemaje hapa?
Wanasemaje?
Wanasema kwani wao wanasemaje?
Yaani Simba 5 Yanga 0. Sio kwani wao. Simba 5 Yanga 0. Wanasemaje? Yaani kwamba kuna namna gani?
Baada ya matokeo usije ukafuta mzee. Inawezekana hii 5 ikahamia huku na 0 ikahamia huku.
Haina kufuta. Na labda nikuahidi kitu, matokeo yakibadilika, yani kio namaanisha kwamba Simba wakifungwa, chukua namba ya simu utajishindia 20,000 kama Simba atafungwa leo.
Leo.
Chukua namba ya simu. Ukiona tu umefungwa unanipigia simu, wa mwanangu wa 5-0 vipi, chuma imegeuka, mmefungwa, una 20,000.
Ndio.
Chukua namba ya simu.
Hebu nipangie kikosi haraka sasa hivi cha Simba ambacho unatamani wewe leo kianze.
Bwana, kama kawaida Manula.
Namba 1, namba 2, chap chap.
Tunamtupa nani huyu? Japo nilikuwa, unajua mara kwanza nilikuwa upinzani,
Kapombe. Ulikuwa Yanga?
Nilikuwa Yanga.
Wewe ulikuwa Yanga?
Nilikuwa Yanga damu.
Kitu gani kimekufanya uhame Yanga uhame Simba?
Moja, mimi ni mtoto wa Kilombero.
Ndio.
Kipa wetu ukimwangalia ni mtu wa Kilombero. Nimetoka Kilombero hapa ninavyokuambia.
Ndio.
Sio mzaa Dar es Salaam, mzaa wa Kilombero, Aishi Manula mtoto wa nyumbani.
Ndio.
Mtoto wa nyumbani pale Mkamba, mimi nipo Ruaha, nauli asila tu mpaka kwa kina Aishi Manula. Kikanivuta kuja Simba. Kwa bado kikosi hakijakaa vizuri, lakini ni mshabiki wa Simba mzuri.
Ubovu wa Yanga ndio umekusababisha uhame Yanga uje Simba?
Kuja Simba, na kutokana na Simba kuna mtu wa nyumbani bwana Manula, mtoto wa Kilombero pale, na mimi nimetoka Kilombero mpaka hapa Dar es Salaam kuja kucheki game.
Wanasema maisha ni mbadiliko, endapo Simba itakuwa mbovu pia utarudi tena Yanga.
Haina kurudi tena hapa, ndio imepita hivyo. Imepita hivyo. Hapa bwana ndio imepita Simba damu.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wanatamani kuja Simba?
Bwana waje afu aone la huku kurudi hawezi tena.
Huku kuna raha sana.
Huku kuna kama mimi nilivyokuja ndio sitoki tena. Hujawahi kunitoa tena.
Ndio.
Hapa ndio hujawahi kunitoa. Licha tu ya kuwa mtu wa Kilombero mwenzangu bwana Manula yuko pale, lakini ndo tayari nishazama hapa bwana.
Ndio.
Kwa hiyo nawashauri watu wa Yanga, ukija huku bwana utoki
Bana mtazamaji, huyu ni shabiki zamani alikuwa Dar es Salaam Yanga Africa, lakini leo hii yuko Msimbazi kwa sababu ya raha, mwenyewe anasema hivyo. Jamani, sema hii zambi jamani. Hii zambi sasa jamani. Hii zambi bro.
Hii dhambi kweli.
Zambi kabisa.
Yaani tutakomoa mwaka huu.
Kweli.
Tutazidi kuwakera. Hapa bado hapa. Huu mzigo tunachukua. Tunachukua tunaweka.
Bro, usishike zambi.
Wewe tunachukua, tunachukua, tunaweka.
nyumbani.
Ndio.
Mtoto wa nyumbani pale Mkamba, mimi nipo Ruaha, nauli asila tu mpaka kwa kina Aishi Manula. Kikanivuta kuja Simba. Kwa bado kikosi hakijakaa vizuri, lakini ni mshabiki wa Simba mzuri.
Ubovu wa Yanga ndio umekusababisha uhame Yanga uje Simba?
Kuja Simba, na kutokana na Simba kuna mtu wa nyumbani bwana Manula, mtoto wa Kilombero pale, na mimi nimetoka Kilombero mpaka hapa Dar es Salaam kuja kucheki game.
Wanasema maisha ni mbadiliko, endapo Simba itakuwa mbovu pia utarudi tena Yanga.
Haina kurudi tena hapa, ndio imepita hivyo. Imepita hivyo. Hapa bwana ndio imepita Simba damu.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wanatamani kuja Simba?
Bwana.